Yote ya release na mengine sio ya release, lakini present worship ya hapa kila mara inanigusa. Muendelee hivyo, muendelee hivyo hivyo, msirudi nyuma. Vile mnafanya practice na mnaomba Mungu, kuna kitu Mungu anatia ndani yenu kushika watu wote. Nilikuwa mdhaifu sana hii wiki iliyopita na mambo ilikuwa mingi. Sikuwa hapa mimi kwa mkutano. Nilikuwa na kazi huko kwa Sheria House. Acha nisome neno ya kuwasalimia. Neno ya salamu tu ninawaletea. Petro wa kwanza sura ya 5 na haya ya 6 na ya 7. Hiyo ndiyo salamu ninawaletea. Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya 6 na ya 7. Inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Hiyo ni haya ya 6. Ya 7 inasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Ni ajabu. Acha nirudie hiyo ya 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huyo ni Mungu. Mimi kila mara nikikumbuka namna munaishi katika nchi hii, ninaona mashara ya Mungu. Sinzi mwebwe rimwe mutazi mubitekereza. Kuna wakati unaweza kuzania kama unaishi kwa nguvu zako ama kwa ndugu yako mwenye anaishi ngambo. Sio hivyo. Hakika sio hivyo. Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Murumva iryo jambo? Anajishughulisha sana na mambo yenu. Ndio mtu anaweza kuishi kwa protector. Ha? Protector na kikwembe. Jana juzi Wednesday, Jumatano nilikuwa town, nikitoka Sheria House nilikuwa nangoja huo mtu, nikaenda kukaa nje kwa jiwe hivi. Ninakaa nikipumzika. Naona mama mmoja anakuja. Ananipatia tu mkono. Sasa mimi nilikuwa na mashaka ya kumpatia mkono. Sababu sikumjua. Anakuja tu ananipatia mkono, kisha akasema Bishop. Sikia Bishop, kumbe ananijua, akacheka. Akasema mimi ni Mkristo wa kanisa yenu. Mzee mtu wabariraga ukumwese muranzi, sivyo se? Hivi ninyi wote mnanijua, lakini mimi siwajui. Kumbe kweli ni Mkristo wa kanisa la Kasarani. Akaniambia ninauza harakandi yambuye ntari sanzwe nzi. Na MB niki sio MB, Bonga Point wala. Akasema ninauza Bonga Point, nanunua kwa mtu, naenda kuuza kwa Safaricom. Kama unayo unaweza kunisikia. Na mimi sina mbizi. Akanionyesha jinsi gani unatafuta Bonga Point. Sasa mimi sikutaka kufuata sana. Alipoenda sasa na mimi nikaanza kufuata. Kumbe niko na Bonga Point mingi sana. 20,000 na Bonga Point. Akona akandi Imana yaki na kandi kayira Imana yaguciriye kugira ngo ubeho. Sibyo?
Mungu anashughulika sana na mambo yenu, anashughulika sana na mambo yenu. Ariko hari ico yasabye, kuna kile ameomba, kwicisha bugufi. Nyenyekeeni sana chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kuna wale wanataka kujiinua kabla ya wakati, kabla ya wakati, lakini ngoja wakati wa Mungu uone jinsi gani atakuinua. Na anashughulika sana, anashughulika na kila mmoja. Kuna mtoto mmoja hao walisoma memory verse, alisoma habari ya, alisema lile neno Yeremia aliandika sura ya 29 na haya 11. Mawazo Mungu anayotuwazia si mabaya, ni mawazo ya mema, ya kuwatia ninyi tumaini. Na ndiyo maana anashughulika sana na mambo yenu. Mungu anashughulika na maisha ya kila mmoja. Kila mmoja Mungu anashughulika na maisha yake. Kama unaishi katika hii nchi, ujue kwamba Mungu anashughulika na maisha yako. Sasa wewe nyenyekeeni chini ya mkono wake, mtazame tu. Paulo anasema kwa Warumi, wale wanaomtazama, wale wanaomtumainia hawatatahayarika kamwe. Hamtatahayarika kwa sababu Mungu anashughulika na mambo yenu. Mungu awabariki. Amen.